Dadangu siku hizi tabia za wifi hiyo mimi sizielewi kabisa.
Ehe, amefanya nini tena?
Nikirudi kazini mara nyingi ndani simkuti, na akirudi nikimuuliza ulikuwa wapi, anaambia kankwenda sokoni na alichokinunua mesikioni, mara kakwenda sindikiza shogae, ili mradi kambadilika, na sijui tabia hizi kazipata wapi.
Mbona mtihani hivi vituko anafanya ndani ya Ramadhani hii?
Kama ingalikuwa afanya mwezi wa kula mchana na mwezi huu wa Ramadhani kamjirekebisha, basi mimi singalikuja kupa haya mashtaka.
Unataka nikusaidie nini?
Hicho ndo kitu ambacho kwa nakitaka. Nataka ufuatilie nyendo zake zote na ubaini ni kitu gani kilichoko nyuma ya pazia, kwa sababu nikimfuatilia mie ni rahisi kunigundua.
Sawa, lakini hii ni Ramadhani, anawezaje kuzini?
Maswali yashakuwa mengi, wewe fanya nilichokuambia.
Haya, sawa.
Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu, ah, mzinifu.
Hii siyo haki kabisa. Nipe japo raundi nyingine, kisha baadaye nitakubali hiyo likizo yako ya wiki 2.
Hujawahi kutosheka tangu siku ya mwanzo, na siku zote maneno yako ndo hayo hayo. Namwogopa mume wangu, na kama itachukua muda mrefu anaweza akagundua mchezo wetu.
Uliniambia umemweka kiganjani, tena wala hafurukuti, lakini mbona kama umeanza kumwogopa?
Kuna muda lazima tuwe na tahadhari. Pia usisahau huu mwezi wa Ramadhani, mume wangu sawa anaweza asinione, lakini majirani wanaweza kahisi vibaya, pia anaweza kaleta tatizo.
Acha kujipa wasiwasi. Kwenye huu mwezi kila mmoja yuko bize na maisha yake. Ondoa shaka tafadhali, baki hata lisali moja tu.
Hapana, siwezi. Nakupenda sana na natamani niwepo hapa muda wote, lakini tunapaswa tuwe makini. Vipi, unisindikize?
Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, lakini hivi kweli mpaka leo kuna watu mwezi wa Ramadhani kazi yao kuchuma dhambi tu? Haya mambo yanichanganya kweli kweli, mpaka nina wasiwasi na nsengenya mke wangu.
Aya, Mpemba vipi? Kwema lakini?
Ah, kwema kama si kwema,
Haniambie kuna shida gani?
matatizo tu ya dunia, na hii kwa vizuri kweli kweli kuja, maana kuna mambo yanichanganya.
Haya, niambie ni mambo gani haya?
Kwanza nataka nijue hivi kweli kwenye huu mwezi wa Ramadhani kuna watu kazi yao kuchuma dhambi tu?
Swali zito sana. Kiukweli Allah ndo anayejua. Maana kuna watu kazi yao kwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndani ya huu mwezi wa Ramadhani?
Ndiyo, mwenye kufanya maovu huwa hajali wala haangalii yupo kwenye kipindi gani. Yeye hufanya ili kuifurahisha nafsi yake tu, na Mwenyezi Mungu ameweka ahadi Yule mwenye kufanya maovu akiwa anacheka, basi siku ya hukumu adhabu kali ataipata akiwa anahuzunika sana.
Na ikiwa azini kwenye mwezi wa Ramadhani?
Subhanallah, hilo ni jambo zito sana Mpemba. Kwa nini umewaza jambo kama hilo?
Kiukweli sijui, na hofu tu.
Ila ikiwa ameoa au ameolewa, adhabu yake atachimbiwa shimo, apigwe mawe mpaka afe. Lakini mbona unanitia wasiwasi?
Mimi nahisi tumbo la niuma, wacha nende zangu kwangu.
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula. Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania. Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla. Uzinifu ni hatari.
Kwa hiyo utakuja lini? Maana utamu bado haujaisha.
Usijali, napumzika kesho, labda tutaangalia kesho kutwa.
Da, huko ni mbali sana. Itapendeza kama utakuja kesho.
Nahofia utanichoka haraka.
Hapana, haiwezi kufikia huko.
Ah, kwa hiyo baadaye basi.
Okay, sawa.